Lazima niseme katika miaka yote hiyo tangu mwaka 95 mimi ndio nimeweza kusababisha tumepiga hatua.
Okay.
Wabunge wote waliopita walikuwa wanapiga kelele kuhusiana na viwanda na serikali na wananchi walikuwa wanalia.
Sawa.
Katika kipindi hicho chote hatujafanikiwa. Kipindi hiki ndio tumepata uwekezaji kwenye kiwanda cha magunia. Mohammed Enterprises anafungua kiwanda cha soda na sasa kimeshaanza trial.
Yeah.
Muda wowote wanatafuta kiongozi mkubwa wa serikali aje akizindue. Niliahidi viwanda vilivyo telekezwa. Kwa hiyo kile kiwanda cha magunia kimeshawekezwa. Kwa hiyo utaona kwa kipindi hiki cha miaka 4 Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri. Mimi nimeenda nimepiga kelele, kiwanda cha Mohammed Enterprises kinafungua magunia, lakini wanatengeneza vinywaji baridi.
Okay.
Tuliahidi hilo kwamba viwanda vilivyokuwa vimebinafsishwa. Kwa hiyo tayari kimoja kimefunguliwa na ninafanya juhudi, kuna vingine angalau viwili vipate hizo baraka. Kwa hiyo ninategemea vitapata.
Okay.
Kiwanda cha karanga nimepiga kelele sana na nategemea serikali itanisikia. Kile cha ngozi bado hakijaanza kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kimeajiri watu wachache, watu 250, hakioperate katika full scope. Kwa hiyo nimeshauri serikali wabinafsishe. Nina imani wakinisikia wakafanya na hilo, wakatafuta mtu wa kukiendesha mbia binafsi, basi hatua itakuwa ni kubwa zaidi. Ndio.